Yes, kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwamba figo ni nini. Figo ni moja kati ya viungo muhimu zaidi katika mwili wa binadamu ambavyo kazi yake kuu ni kuondoa taka mwili kwa njia ya mkojo. Yes. Lakini kwa maana hiyo ni kwamba figo hutenganisha vitu kutoka kwenye damu ambavyo ni hatari kwa mwili wa binadamu. So ikiwa ni pamoja na baadhi ya madini ambayo sio lazima katika mwili wa binadamu, so inahakikisha inatoa zile taka mwili zote kutoka kwenye mwili wa binadamu. So tunakwenda kwenye lengo kuu, jinsi gani unaweza ukajikinga na magonjwa ya figo. So kitu cha kwanza kabisa inatakiwa uhakikishe kwamba unafanya mazoezi walau hata kwa dakika 30, lakini jitahidi sana kula matunda na mboga mboga, lakini pia punguza wanga na protini. Lakini pia tunashauriwa kupunguza kula chumvi kwa wingi. Chumvi kwa wingi. Kuna watu wanakula sana chumvi. Lakini pia tunashauriwa kuepuka vyakula vyenye mafuta kwa wingi. Tunashauriwa sana kuepuka hivi vitu. Lakini pia tunashauriwa kunywa maji mengi sana ili tuweze kujitahidi kuondoa zile taka mwili walau hata lita 1.5. Lakini pia epuka uzito mkubwa. Lakini pia usivute sigara au aina nyingine yoyote ya tumbaku. Lakini pia epuka matumizi ya pombe kupita kiasi. Lakini pia tumia dawa unazopewa na kituo cha huduma za afya ama mtaalamu wa afya.